Siku ya leo na kila sababu za kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mtaa wetu umepata neema ya kupata mradi mkubwa wa maji. Lakini pili niwashukuru DAWASA kiongozwa na Injinia Mkama Bwile kwa namna ambavyo tumeona kama ni kipaumbele. Eneo hili la mradi ambao inaenda kutekelezwa sasa na DAWASA ni eneo ambalo halijawahi kufikiwa katika mradi wa jumuiya ya watumia maji toka mwaka 2016 17. Kwa toka 2017 ukanda huu au eneo langu la Bangulo kwa Mwanapindi lilikuwa halijawahi kupata mradi wa aina yote. Na wananchi walikuwa wakipata shida ya maji, wengine wanatumia maji ya mto Msimbazi, wengine kwenye visima vya asili, wengine ya kununua. Sisi kama mtaa tumejipanga kwanza kulinda mradi pamoja na miundombinu yake, lakini pili kuwashirikisha jamii na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo wananchi wenyewe wameitika na wanafurahia mradi na wana hamu na wanaendelea kusubiria kwa hamu, naamini sasa wanaendelea kutoa ushirikiano mzuri.
Nashukuru sana kwa kutuona DAWASA kwa sababu tulikuwa tunapitia changamoto kubwa sana ya kupata maji safi na salama. Maji tulikuwa tunapata kwa shida sana. Maji yenyewe tulikuwa tunapata, unakuta unit tunauziwa, mfano kama mimi ninauziwa unit shilingi 5,000. Kwa hiyo unakuta yani mtu unatumia maji kama dawa, na bado mita zenyewe tunazofungiwa kama hivi, mita zenyewe zinakuwa hazieleweki. Unajikuta kwa mwezi unakuja kusomewa mita unalipa mpaka 60,000. Lakini tunashukuru sana kwa kuwa mmetuona, mmetukumbuka. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema tunashukuru sana, na tutajitahidi kuwapa ushirikiano kadri tutakavyoweza.
Kwa kweli kwa maisha ya kiuchumi kwa hali ya huku kwetu ni ya chini, lakini maji tunayoyapata sio salama, na pia maji ya kunywa tunapata kwa bei ya juu, kwa sababu tunaletewa na magari kwa lita ya ndoo 20 na kwa shilingi 500 mpaka 1000. Nashukuru kwanza, nawapongeza tu wa DAWASA kwa sababu wametuletea huu mradi, tutanufaika nao, na pia tunashukuru tutakunywa kwa maji salama.
Sasa tupo katika utekelezaji wa mradi wa Bangulo Mwanapindi. Mradi huu una umbali wa kilomita 12.75. Ndani ya hizo kilomita 12.75 kuna ulazaji wa mabomba ya nchi 3, nchi 2.5, nchi 2, nchi 1.5. Mradi huu unategemewa kuhudumia wateja takriban 500 mtaa wa Bangulo, eneo la Mwanapindi, ambayo eneo hili lina mashina matano. Kuna shina namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5. Ndio maeneo ambayo yatakuwa yanahudumiwa na huu mradi. Rai yangu kwa wananchi ni kwamba tunapomaliza sisi utekelezaji wa mradi huu, tunawaomba waweze kuwa walinzi wazuri wa miundombinu hii ya maji ili kudumu kwa muda mrefu.